E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ricardo Momo baada ya Malaika kuweza kumshushua, kuweza kumchamba, kuweza kumrarua Ricardo Momo baada ya Ricardo Momo kusema kwamba yeye hajampa talaka Malaika na Malaika bado ni mke wake wa halali kabisa. Ricardo Momo ameweza kufunguka tena kwa mara nyingine baada sasa ya Malaika kukanusha hilo na kusema hapana, Ricardo Momo anachojaribu kukisema ni uongo na wenda anajaribu kutaka kuvunja mahusiano yangu kwa sababu mimi na yeye tulishaachana kitambo. Sasa atasemaje kwamba mimi bado ni mke wake halali kwa sababu hajanipa talaka? Sasa Ricardo Momo amekuja na kuzungumza tena hivi.
Kuna story ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba Momo hataki kutoa talaka, yani kwamba mmeachana, lakini tatizo ilikuwa kwako wewe kwamba hautaki kutoa talaka, lakini leo ameclarify kwamba
Mm.
Labda jambo zuri sana, muuliza swali zuri sana.
talaka tayari imetoka.
Mimi haya mambo niliyakia toka nafikiri miaka miwili amezungumza. Mimi nifanya interview ya kwanza kwenye kipindi changu cha Sports Arena.
Ndio.
Okay.
Nikamwambia I'm done. Sio I'm done yule Abdul Samueli.
Yeah.
I'm done.
Yaani umeshamalizana na hilo swala.
Nishamaliza. Nisemaga mara kwanza.
Yeah, I remember that interview.
Nikaingia mashamsham tena.
Ndio.
Mm.
Nikasema nimemaliza.
Mm.
Niingiaga mpaka huko msimu ambao si wapi niingiaga, nikasema nifanyaje?
Yeah.
Nimemalizana.
Umaliza.
Na sasa kile maswali yamekuwa mengi. Kesho napiga jamani, mimi tayari
Ndio.
Malizana.
tushamalizana.
Lakini watu maswali hayaishi.
Hata kama mtu akiniona naye yule mtu nipo naye, sisi hiyo tuna watoto.
Mm. Mm.
Mna bond tayari.
Na kwa nini kuna mambo mengine mimi nakuaga nayakwepa?
Mm.
Mimi wanawake nawajua.
Mm.
Wanawake wanaweza kukunyima hivi hivi kuiona furaha yako, yani watoto najua.
Mm. Mm.
Anajua kupigia wapi. Kwa watu wanapozungumza kuna elimu la adabu ambayo nimefundishwa.
Mm.
Mwanamke hawezi kushindana naye hata siku hii moja.
Mm.
Sababu nzuri eh?
Mm.
Kwa hiyo baadaye inaweza ikawa fimbo hichi ambacho unachokizungumza kupitia watoto wenyewe.
Yeah. Watoto.
Unaona watoto international watoto sasa hivi eh?
Mm. Mm.
YouTube miaka 6 tu mtu anaingia YouTube anatazama.
Yeah. Mm.
Mimi siku moja nakumbuka nishaongea neno moja hivi kwenye harusi moja ya Fumbwe.
Mm.
Nilimtaja mtoto mmoja tu, nilimtaja.
Mm.
Wa pili akajisikia vibaya.
Mm.
Yaani sikufanyaje, sikumtaja. Waliona YouTube.
Mm.
So huyu hapa Ricardo Momo kitu ambacho anajaribu kukisema ni kwamba hajaachana na Malaika, alisema hivyo kwa sababu ya watoto. Watoto wasije wakaingia kwenye ma YouTube wakaangalia wakaona baba ana zungumza kwenye media kwamba yeye pamoja na mama hawako pamoja. Sasa watoto watajisikia vibaya. Kwa hiyo maana yake yeye anajaribu kuzungumza hivyo ili kuprotect watoto. Au akaja akasema kwamba Ricardo Momo ni mtu sana isee. Kwa sasa kwamba acheni kumchora huyu kaka, ana maumivu sana kumpoteza mke wake wa kwanza. Au akaja akasema sasa hivi hamna mke mule, kuna moto wa gesi. Kwa sasa kwamba hakuna mke mule nakwambia isee. Akaja akasema Wasafi mpo nyuma sana, kila siku mnahoji familia yenu tu, tafuteni content, acheni ujinga, mnashindwa hadi na Crown FM, Wasafi hamna kitu. Akaja akasema sasa Crown wana content gani? Yaani wamepoa sana. Wasafi ni entertainment. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba Crown bado mpya na ndio maana unaona wana interview nyingi, ila subiri wamalize mzunguko wa wasanii wote then uone kama bado atakuwa na content. Akaja sasa kwamba wewe umeoa ila kipindi kizima unamwongelea ex wako. Anasema huyu bi harusi anajisikiaje jamani? Of course hata mimi ndo nimeliwaza hilo. Kwamba bwana kipindi kizima Ricardo Momo anamzungumzia Malaika. Vipi kuhusiana na mwanamke wake mpya, anajisikiaje na nini? Hiyo nadhani haijakaa poa. Huyu akaja akasema kwamba anajisikia kihoneymoon honeymoon. Huyu akaja akasema pia kwamba kiusiku usiku anajisikia. Akasema kwamba sio mwanamke yule aisee, mwanamke ana viungo vya plastiki. Huyu akaja akasema kwamba sasa hayo mambo sijui ya Momo sijui Malaika yanatufundisha nini sasa sisi kama jamii. Yakaja akasema kuna BBC na TBC zinafundisha wai huko. Yakaja akasema kwamba Wasafi bwana, mwingine anadai talaka, mwingine hataki kutoa talaka. Yakaja akasema pia kwamba hujamaliza hata kuangalia clip yote, wewe tayari upo kwenye comment. Okay. Kwa sababu kwamba ila na sisi wanawake hatuwezi kukubali kuachwa. Yes, hasa kama ukiwa umezaa na mtu. Sijui shida huwa ni nini. Yakaja akasema yeye sio wote, kwa sababu kwamba hatukubali kabisa, kwa sababu kwamba sio mimi aisee.
Kwa sababu kwamba wapi iliandikwa hii inategemeana na ubongo wa mtu. Kwa sababu kwamba tunapambana tu ili mradi tu mke mdogo ashtuke. Huyu akaja akasema pia kwamba sio pia na leo hatujuani, ila anayesoma komenti hii Mungu akubariki. Okay. Huyu akaja akasema kwamba mwanaume kanyoka sana huyo, sema dada yetu ndo bado. Huyu akaja akasema anaongea kama Diamond jamani, Zandani kabisa leo kakutana na Zandani mwenyewe. Kwamba jamaa anatoaga vitu vya ndani kabisa, leo naye kakutana na vya ndani kabisa. Huyu akaja akasema kwamba Ricardo mtu wa maana kabisa. Huyu akaja akasema jamani, atakayesoma hii comment basi gusa huu ukurasa wangu, kuna taarifa muhimu sana. Okay. Kwa sababu kwamba za ndani hii kodi imelevel. Huyu akaja akasema ndio, weke mipaka, usiongelee familia yako kama unahisi wanao wapo sensitive sana, acha kuongelea familia. Huyu akaja akasema umeachwa, kaa pembeni kaka, mtu mzima unadhalilika. Huyu akaja akasema kwamba kaka, ni kuambia kitu, wanawake tuko hivi, akisha kutamkia basi tuache, kwamba akisha kutamkia basi tuachane. Tunamaanisha hatujuagi kurudi nyuma kaka. Dada kashatoka, anasema we bado upo. Yakaja akasema huyu kaka bado anampenda sana dada, ni vile tu basi. Yakaja akasema kwamba Momo, Ricardo Momo, amana gani huyo? Huyu akaja akasema kaka ameongea vizuri sana, kuwa na hekima hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba ndio maana mwanamke mwenye watoto siwezi kuoa, sababu mambo haya ndivyo, kwamba mambo haya ndiyo siyataki. Yakaja akasema redio ya familia. Huyu akaja akasema du, nimelia sana jamani, nimelia sana.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.